Ya, na rekodi video hii kwa haraka kwa ajili ya kuelekeza kitu fulani kuhusiana na mafuta. Samahani sana kwa kuwa nilipo hapa kuna jua na nashindwa kuonesha uso wa tabasamu. Lakini tuendelee. Kuna aina nyingi za lishe ambazo zinafundishwa na watu mbalimbali. Kuna lishe, nadhani umewahi kusikia vitu vinaitwa vegetarian, watu ambao hawali nyama kabisa. Kuna watu ambao wanakula mayai tu na maziwa. Kuna watu ambao ni vegan, hawali aina yoyote ya product ya wanyama. Alafu kuna watu ambao wanaitwa wanafata chakula aina ya lishe inaitwa ketogenic. Sasa hii aina ya ketogenic diet ni diet ambayo inafundisha watu kwamba wanatakiwa wale mafuta kwa 70%, alafu protini 20% na asilimia chini ya 10 ndo wale vyakula kutoka kwenye wanga. Sasa ukiangalia vizuri hapo utagundua kwamba kama ili upate mafuta zaidi ya 70%, maana yake ni kwamba tunakuelekeza zaidi uweze kutumia vyakula vya wanyama, kwa sababu sio rahisi ukapata mafuta mengi kiasi hicho kutoka kwenye mimea. Kwa hiyo watu kama hao wanaoelekeza hivyo ni kwamba wanakuelekeza utumie zaidi vyakula vya wanyama kuliko vyakula vya mimea, kwa sababu vyakula vya nyama wana sababu zao ambazo wenyewe wanazijua. Lakini nipende kukuambia hivi kwamba mafuta kama mafuta sio mabaya, lakini aina ya mafuta inamata na kiasi cha mafuta pia kinamata. Nitaelezea vizuri kwamba kwenye mwili seli zote za mwili zimetengenezwa kwa mafuta. Yaani zile kuta zake zile za seli zimetengenezwa kwa mafuta. Sasa mafuta ambayo yametengeneza zile kuta yanatakiwa mafuta ambayo yanaweza yakapitisha umeme, kwa sababu seli zinawasiliana na seli zingine katika mwili mzima kwa kutumia umeme. Kwa hiyo yale mafuta ambayo yanajenga zile kuta za seli lazima yawe yanaweza kupitisha umeme. Sasa kuna aina kubwa mbili za mafuta, japokuwa zipo aina nyingine, lakini pia hizi kubwa mbili ndizo ambazo zinazungumziwa zaidi. Kuna mafuta tunaita omega 3, alafu kuna mafuta tunaita omega 6. Sasa omega 3 na omega 6 kwa kawaida yanatakiwa yawe katika uwiano wa moja, yani yawe katika kiwango sawa. Na mafuta ya omega 6 mengi yanapatikana kwenye mbegu za mimea. Wengine wanaita ni vegetable oil, lakini sio vegetable actually, ni zile mbegu za mimea kama alizeti, pamba, mahindi na kadhalika. Sasa haya mafuta mengi ni omega 6 na ndiyo ambayo mara nyingi tunakuwa tunayatumia. Kwa tafiti zinaonyesha kwamba tumeshatumia mafuta hayo zaidi, yani yamejaa mwilini zaidi ya mara 16. Yani mara 16 ukilinganisha na yale mengine. Kwa hiyo yalitakiwa yawe katika uwiano sawa, lakini sisi tumetumia kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kuwa kwa kiwango kikubwa zaidi yanasababisha mwili kuanza kutengeneza magonjwa. Magonjwa ambayo sehemu kubwa yanakuwa ni yale magonjwa ambayo yanahusiana na inflammation. Unaweza ukawa unajisikia mwili unauma tu, unajisikia mchovu, mvurugiko wa hormone, kichwa kinauma, si tumbo nini, lakini yote ni kwa sababu ya mwili kuchanganyikiwa kwa sababu ya hayo mafuta ambayo yanakuwa yamezidi sana mwilini. Na mengine mafuta hayo yanakuwa ni yale mabaya ambayo yamekuwa yamechomwa sana kwenye moto na yamebadilika kikemikali. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba katika muda huu, kwa sababu ulikuwa bado haujatumia mafuta yale ya omega 3 kwa kiwango kikubwa, inabidi sasa uache kutumia mafuta mabaya, utumie yale mafuta mazuri ya omega 3. Kwa hiyo sio kwamba omega 6 ni mabaya au hayahitajiki mwilini, hapana, ila ni kwa sababu yametumika kwa kiwango kikubwa. Sasa mafuta ya omega 3 ni yale mafuta ambayo unaweza ukayapata kwenye mbegu kama kwenye vitu kama mafuta ya olive, mafuta ya nazi kidogo, pamoja na mafuta mengine kama mafuta ambayo yanapatikana kwenye parachichi. Sasa nije nizungumzie mafuta haya ya wanyama. Unaweza ukachanganyikiwa sana na maelekezo mengi ya wataalamu wa afya ambao wengine wanajiita ni wanasayansi, lakini nikuambie tu kwamba samahani kwa kelele ambazo ziko karibu yangu hapa. Lakini nikwambie tu kwamba mafuta kama mafuta ya wanyama kwa hiyo nilikata kidogo ili kupisha sauti za kelele.
Kwa hiyo nazungumzia vyakula vya wanyama na maanisha mafuta ya wanyama, sio vyakula ambavyo unatakiwa kuvila kwa kiwango hicho kikubwa, hata kama nani amefanya utafiti. Kumbuka hata zamani sana, wakati kabla hata magonjwa ya wanyama hayajashamili sana, zamani sana, wakati kama unasoma hata Biblia utagundua kwamba wakati ule wa wana wa Israeli Mungu aliwaelekeza kula nyama nyakati zile za zamani kabisa, lakini aliwaambia wasile nyama pamoja na mafuta yake. Wasile nyama pamoja na mafuta yake, lakini pia wasile nyama pamoja na damu yake. Sasa Mungu alikuwa anamaanisha, ana maana kubwa sana, sababu Mungu ndo ameumba wanyama na Mungu ndo katuumba sisi. Anajua fiziolojia na anatomy vizuri kuliko mwanasayansi yoyote ambaye anaweza akadhani ni mtaalamu. Kwa hivyo ni vizuri usichanganyikiwe na wataalamu wala nini. Hebu jaribu kusikiliza kile ambacho awali kabisa kimsingi ambacho tunatakiwa kula. Mwanadamu aliumbwa ale matunda, mwanadamu aliumbwa ale mbegu, mwanadamu aliumbwa ale mbegu, mboga za kondeni. Na hata kama unakula nyama, hiyo kwa kiwango kidogo sana, huku ukifanya utaratibu wa kuhama na kwenda katika mpango wa Mungu. Na kosa lingine ambalo linaweza ikawa linafanyika ni kwamba usile nyama pamoja na wanga. Yaani ni kosa kubwa sana kula nyama pamoja na wanga. Tuendelee kujifunza. Lakini leo nataka nikukumbushe hicho kitu kwamba usitumie mafuta ya wanyama kwa kiwango hicho kama ambavyo hawa wanasema. Najaribu tu kukupa wewe hii siri ili uweze kujiongeza na kufanya maamuzi sahihi.